J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Alphonse Gustav.
Alphonse bila shaka ni shabiki wa Young Africans.
Ndio.
Mbona kinyonge sana leo?
Bwana. Kwanza niseme kwanza nampongeza mtani wangu. Kacheza vizuri, siwezi nikasema kwamba kacheza vibaya. Kacheza vizuri ndio maana tumeingia kwenye penalty. Sawa. Kwa hiyo mimi ningependa tu uongozi wa Yanga waangalie striker. Sawa. Timu inacheza vizuri na inamiliki mpira vizuri, sawa, na inashambulia vizuri, lakini striker pase wa kuweza kuamua maamuzi hatuna. Sawa. Timu inafika kwenye zoni, yani kwenye 18, lakini maamuzi hatuna. Kwa hiyo na ushauri uongozi wa Yanga wakae makini, watengeneze striker pase ambaye anasimama kama Mayele, ambaye anaweza kuamua game, sawa. Kwa hiyo kama hivi tukiendelea hivi tutakuwa tunahangaika tu kila dakika 90 0-0, kila dakika 90 0-0. Kwa hiyo waliangalia kwa umakini zaidi.
Kwa leo unakiri pengo la mtu kama Fiston Kalala Mayele lilikuwepo.
Pengo lipo kubwa tu. Pengo lipo kubwa tu tangia Azam, siku ile tumecheza na Azam, hilo pengo tuliliona kwa umakini zaidi na lipo. Lipo. Mzize huwezi kumtegemea, Mzize bado ni underdog. Huwezi kumtegemea kwamba kupatie nani kitu chochote kile kwenye mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo inabidi apatikane striker pase ambaye muda wote saa yote anakupatia nini? Matokeo.
Hii michezo waga Yanga jamii ina, yani michezo ambayo inakutanisha Simba na Yanga wa michezo ambayo inaumiza sana. Sasa paredi inarudi upande wa pili bwana.
Unasema?
Inarudi Msimbazi. Paredi inarudi Msimbazi. Utawaambia nini watani wako? Najua kesho itakuwa ndio siku ambayo mtaani, kama upo mtaani utazungumziwa sana.
Kila moja, unajua kila moja akipata kombe kama hili lazima asifurahie. Lazima ufurahi. Kwa hiyo ni wakati wao wa kufurahi. Kwa hiyo huwezi kuwazuia kufurahi. Kwa hiyo ni wakati wao, acha wafurahi. Kwa hiyo kama sisi tumekosa basi inabidi tutulie tujipange na kombe la ligi kuu. Umeona?
Mwalimu Gamondi lakini unamuonaje kiujumla, falsafa yake, mpira wake anaocheza?
Gamondi yuko vizuri kwa kweli. Yuko vizuri, sina mashaka naye. Ila mashaka yangu ni kwa striker pase ambaye ni wa kuweza kuiamua mechi, kwamba kujua umuhimu wa nini wa mechi. Huwezi kumtegemea Mzize. Mzize bado ni bado dogo kwenye mechi kama hizi. Sawa, za dabi kama hizi, kujua kwamba hii mechi ina muhimu gani. Umeona? Lakini inabidi atafute striker ambaye kwamba aitambue hii ni mechi aina gani, kwamba niamue nini. Sawa. Yanga inacheza mpira inafika kwenye 18 lakini inakosa mtu wa kufanya nini? Wa kumalizia. Unaniona? Sisi tunakaa kwenye TV tunaona makosa kabisa. Gamondi huwezi kumlaumu. Anacheza vizuri tu. Timu inacheza kabisa asilimia, tuseme asilimia 60 timu inacheza. Sawa. Kwa hiyo ni makosa tu madogo tu kwa striker.
Mchezo wa leo kwa upande wako kwenye uamuzi umeuonaje kiujumla? Kuna makosa yoyote labda?
Kwa upande wa waamuzi hakuna makosa tu. Hakuna makosa tu. Hakuna makosa. Bali tu viongozi waangalie tu kwa striker tu. Yaani lengo tu kwangu mimi nachoumia tu striker.
Unamwongeleaje golikipa mzao Ali Salim? Yawezekana akaja kuwa ndo golikipa ambaye kwa Tanzania tegemezi kwa baadaye kwenye timu ya taifa.
Alisalimu ni mzuri, na Alisalimu ni mzuri kwa upande wa goalkeeper au kwa upande wa penalty. Penalty siku zote inategemea na mpigaji. Si unanielewa? Inategemea na mpigaji. Hata kama wewe ukisimama nani golini, ukiangalia kwamba ni nani upande mmoja tu, upande mmoja tu, huwezi ukashindwa kuokota mipira miwili. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba Alisalimu ni mbaya, ni mzuri tu. Kwa sababu amecheza penalty tatu zote, ni mzuri.
Amempelekea upande mmoja, amemwonyesha.
Hawajamuonyesha tu, ni mbinu tu ya golikipa kwamba nilale upande mmoja tu, upande mmoja, ndio maana akachukua yote mipira mitatu. Utamsifia hata golikipa mwenyewe kacheza vizuri tu fresh.
Unawaambiaje watani wako ambao wanakuangalia sasa hivi wakiwa wengi sana na furaha, na kesho inawezekana wakawanamka wao tayari wamepata hope kwamba mwaka huu tumemfunga Yanga kwenye mchezo muhimu wa kuamua nani bingwa?
Nawaambia tu watani tu wasibweteke, kulingana hata timu yao wenyewe ukiangalia dakika 90 bado na yenyewe na matatizo.
Bado ina matatizo makubwa tu, sawa. Ukiangalia hata viungo, kama kocha anaendelea kutumia viungo hivi, viungo sasa hivi yani havina spirit, si unanielewa? Na ndio maana dakika 90 Singida aliweza kuwakamata kwenye upande wa kiungo, lakini na yeye alishindwa yani umaliziaji. Kwa Simba ni nzuri tu kwa mabeki, sawa, kwenye safu ya ulinzi, lakini kwenye umalizaji au kushambulia sio nzuri na yenyewe.
Michuano ya kimataifa klabu bingwa kule, kama hawatarekebisha mapema.
Kama hata warekebisha mapema, kwa kweli inaweza kumgharimu. Inaweza kumgharimu, na mimi nisiporekebisha swala la umaliziaji striker itanigharimu vile vile.
Kwa majina ni nani?
Mimi naitwa Abel Samson.
Mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Young Africans.
Sawa sawa. Unadhani wapi leo timu imekosea?
Kwa upande wangu mimi sioni kama timu imekosea mahali kokote. Yeah. Timu imecheza vizuri sana, timu imecheza vizuri, imetafuta nafasi, imetengeneza nafasi nzuri. Sema tu ni umakini tu, na naweza nikasema pia na ni mipango ya Mungu, kwa sababu sidhani kama kuna mahali kokote ambako sisi tumefanya vibaya. Yeah.
Mashabiki wengi wanalaumu nafasi ya ushambuliaji upande wa Young Africans. Wewe unaiona hiyo?
No. Mimi kwa hilo nakataa. Kwa sababu gani? Kwenye nafasi ya ushambuliaji bado iko vizuri. Bado iko vizuri kwa sababu kuna namba 9 mpya ambaye amekuja na ndo kwanza leo tumemuona, hajapata nafasi zaidi, tukaendelea kumuona. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga ambao wanaipenda Yanga kutoka moyoni kabisa, waendelee kuipenda klabu yao, kwa sababu ni klabu ambayo unaiona kabisa inakuja kufanya vizuri kwenye ligi ya ndani na kimataifa pia. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wana performance nzuri, usajili uliofanyika ni mzuri, kila nafasi ambayo viongozi wamefanya usajili, wamefanya usajili mzuri sana, hakuna sehemu ambao wamekosea. Tukizungumza kwenye upande wa namba 9, namba 9 tumpe muda, tumpe muda. Yeah, tumpe muda namba 9 kwa sababu namuona kabisa ana kitu anakuja kutupa. Yeah.
Unawaambiaje wana Yanga wenzako wengine wamekuwa kama wamekata tamaa kutokana tu na mechi imekuwa tough, lakini utani wa jadi, maneno yanakuwa mengi sana mtaani. Kuna wengine hawana amani. Kuna mtu leo aendi kula leo.
Ambacho mimi napenda kuambia wapenzi wa Yanga watulie, kwa sababu mimi najua mpira una matokeo matatu, na matokeo ambayo yamepatikana leo ni matokeo ambayo sisi yalikuwa yanatustahili, kwa sababu hatuwezi kuyakwepa, tumeshayapata tayari. So nachowaomba waendelee kuwa wavumilivu na timu yao, waipe support timu yao na waendelee kuipenda, waiunge mkono popote pale inapoenda, kwa sababu ni timu nzuri na naiona kabisa inakuja kufanya vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Michezo kama hii Fiston Kalala Mayele ameshaiamua misimu miwili. Kuna mchezo tuliona 21 22 aliamua, 22 23. Nadhani 20 21 aliamua mchezo, lakini ilikuwa Benjamin Mkapa, lakini pia msimu uliopita aliamua kwa magoli mawili. Unadhani leo umeona pengo lake?
Yeah. Kwenye swala la pengo la Fiston Mayele naweza nikasema linaonekana kwa sababu kuna chansi ambazo zinapatikana kwa upande wa Yanga na hizo ndo nafasi ambazo namkumbuka Fiston Mayele, kwa sababu nafasi kama zile, kwa mfano ukiangalia kipindi cha kwanza kuna nafasi ambayo kapata Clement Mzize, very chance kwa mtu kama Fiston Mayele pale tunaenda kati, lakini ni umakini tu ambao umekosekana kwa striker ambao wapo sasa hivi kwa upande wa Yanga. Ila mi naamini kocha anaona ataenda kulifanyia kazi hilo swala.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa mpinzani wako wapi umemuona bora zaidi au umemuonaje kiujumla mpinzani wako Simba?
Kiukweli kwa performance ya mpinzani wangu nimeiona performance ya mpinzani wangu, lakini mi naweza nikasema ukweli kabisa kutoka moyoni, mtani wangu bado amefanya usajili mzuri, amesajili vizuri, lakini kuna mapungufu makubwa sana ambayo kocha anatakiwa akayafanyie kazi. Ukiangalia kwenye upande wa namba 9, namba 9 bado wana shida. Ukiangalia kwenye viungo wao bado wana shida. So naweza nikasema kocha inabidi afanye kurudia hizi mechi ambazo anazicheza, aweze kuangalia ni wapi wanafeli ili waweze Kufanya vizuri kwa sababu wamesajili timu nzuri sana, ila bado unaona kuna mapungufu ambayo wanayafanya. So ukiangalia kwa mfano Yanga wanacheza vizuri sana kuliko wapinzani wetu. So naweza nikawashauri kwamba wafanye vizuri, viongozi wafanye vizuri na wataendelea kufanya vizuri pia.
Asante sana kwa maoni yako.
Asante.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?